Katika uamuzi uliotolewa na jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu akiwemo Chacha Mwita, James Makau na Lydia Achode, Rais Uhuru Kenyatta alikiuka katiba kwa kutopitisha majina yaliyopendekezwa na Tume ya Huduma za Mahakama.
We find that the President has no mandate to review, reconsider, or decline to appoint persons recommended by the first interested party as judges. We also find that the delay by the President in appointing the persons recommended is unreasonable and unconstitutional.
Mnamo Oktoba mwaka jana, Rais Kenyatta alitetea hatua yake ya kutowaidhinisha majaji hao 41, akihoji alikuwa amepokea ripoti zinazozua maswali kuhusu baadhi yao, hivyo haingekuwa bora kuwateua kukiwa na maswali kuhusu maadili yao.
NIS wrote a letter hinting that there were some adverse reports about some applicants, but did not give details even after it was afforded an opportunity to do so. The first interest party made a decision based on the information available before it.
Haya yanajiri huku ikibainika kumekuwa na vuta ni vute kati ya idara ya mahakama na serikali kuu, huduma za idara ya mahakama zikidaiwa kukwama katika sehemu tofauti nchini kutokana na changamoto kadha wa kadha, mojawapo ikiwa ni kupunguzwa kwa bajeti. Rais kupitia mwanasheria mkuu ana nafasi ya kukata rufaa, lakini kulingana na LSK hatua hiyo haitakuwa ya busara, kwani taifa linakosa huduma muhimu zinazostahili kutolewa na majaji hao. Kimani Githuku, K24, saa 1.